Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi nahodha wako AJB. Na maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Limuru, kaunti ya Kiambu, wamepata mapipa 8 ya kemikali ya sumu aina ya sodium cyanide baada ya kutekeleza msako mkali katika eneo hilo. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Limuru Charles Mukele alisema mapipa 24 yalipotea baada ya trela ambalo lilikuwa linasafirisha kemikali hiyo nchini Uganda kupinduka katika eneo la Kambere kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi.
Naibu kamishna wa kaunti eneo la Limuru Charles Mukele, ambaye aliongoza operesheni hiyo, amewataka watu ambao bado wanashikilia mitungi hiyo kuisalimisha kwa mamlaka iliyo karibu kwa sababu kemikali hiyo ina sumu.
We have recovered 8 out of 24, but we are told that some were carried away. People saw matatus and other vehicles loading and taking them towards Rift Valley. Some might be in Kiambu, but some might be beyond Kiambu.
Akizungumza baada ya kupata kontena 8 kati ya 24 zilizoibwa, Mukele alisema Wakenya zaidi wako hatarini baada ya walioshuhudia kuwaona watu wachache wakipakia kontena hizo kwenye magari yao.
Wakiona lori imeanguka wasiende kuloot. Juu sasa wanaloot hata vitu hawajui. Kama saa kuna sodium cyanide ililootiwa.
The owners are coming, they have told us they are coming, they are also carrying along antidotes for this poison so they can be able to give to any villagers who have been affected. We have a
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema kuna bidhaa hatari zitakazosafirishwa kupitia kaunti hiyo bila uangalizi ufaao.
For extraction of metal or metal treatment, but it has no other business. So people must make sure that they do not think that it is a product that can be used for any other purpose.
We ensure that no one is allowed to pass or cross either a check, and we shall be mounting as many as possible moving on in the wider Kiambu area to ensure that no one is transporting any unknown chemical as such.
Aidha, gavana huyo amewataka watu ambao huenda wamehusiana na karibu na kemikali hiyo kufika katika vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi. Kasi cha Namasha, Darubini.